Karibu sana, tusonge mbele ambapo watu 20 wanaripotiwa kuaga dunia katika kaunti ya Makueni kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, huku shughuli za kawaida zikitatizwa katika maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko. Miongoni mwa walioaga Jumapili ni mtahiniwa wa KCPE mwaka huu na kasisi wa kanisa la AIC, huku wakazi wa eneo hili wakilalama ukosefu wa daraja. Winfrey Owino na taarifa kamili.
Wakazi wa maeneo mbalimbali katika kaunti ya Makueni wamejawa na huzuni kufuatia ongezeko la vifo vilivyotokana na mafuriko. Siku ya Jumapili, watu 5 wameripotiwa kuaga baada ya kusombwa na mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini.
Natoka Sultan na baba mahindi. Hapa nimefika, sijui kama nitafika huku mahali naenda. Sasa hii mto sijui tutafanya aje ndio.
Tunateseka ni kama tuko nje ya Kenya. Viongozi wetu, kura tulipiga, sasa tutafanyaje? Hii ni mateso tunatesekea hapa. Tunaweza hata jana kuliingia watu wengine hapa ndani na wakaokolewa.
Wengine wanakuwa wazito kiasi ya kwamba ni lazima mshike, na ukimshika mkono anaweza ponyoka. Kwa hivyo serikali tunaomba usaidizi. Ile ingine ni chakula tunatoa pande ya Kavuthu kupitia njia yoyote ile ni Kavuthu. Kwa hivyo serikali tunaomba usaidizi na tunalia, tumekuwa tukilia kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunaomba serikali mtusaidie.
Miongoni mwa walioaga ni Mwina Nzambia, nduguye mbunge wa Kilome Thaddeus Nzambia, vilevile binti wa miaka 16 aliyefanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka huu alifariki baada ya nyumba aliyokuwa akilala ndani kuporomoka katika eneo la Kilungu.
Maji yametushinda kabisa na ninataka kuvuka, nimeshindwa. Nilikuwa nafanya kazi hapa Kavuthu, sasa nimewacha kazi, nataka kwenda kulima huko nyumbani Mtiambua, siwezi vuka, maji ni mengi.
Mwili wa kasisi wa kanisa la AIC aliyekuwa akivuka mto na mwenzake katika maeneo ya Kalamba umeopolewa ukiwa umepachikwa katika gari walilokuwa wakisafiria, huku mwenzake akitafutwa. Mwili mmoja pia umepatikana katika kidimbwi eneo hiyo. Kufikia sasa, kaunti ya Makueni imepoteza watu zaidi ya 20. Wakati huo huo, serikali imewataka Wakenya wanaoishi nyanda za chini kuhama sehemu za juu.
We are experiencing more than average rainfall, what we are calling the El Nino phenomena. And a lot of our people are in distress. As we do that work, we want to appeal to Kenyans, particularly those who live in the lowlands, that you listen to our government officers. You listen to the instructions so that we move to safer ground.
Kwingineko, miili ya watu watatu katika kaunti ya Mombasa waliosombwa na maji wakizibua mitaro katika eneo la Makupa ilipatikana.
So this whole stretch will have to be cut off. We have notified, I've asked the team to make sure that they work with Kenha, because they're the ones who had done this road. We'll be left with no choice, but we have to cut open this particular road to avoid a mishap like this again.
Serikali ya kaunti hiyo imeahidi kukarabati mitaro ili kuhakikisha maji yanaelekezwa panapofaa baada ya mvua. Winfrey Owino, KTN News.